Shikamoo baba.
Marhaba mama, za kutwa?
Nzuri, za wewe?
Nzuri kabisa, sijui kwenu.
Si tunamshukuru Mungu, tuko sawa kabisa.
Haya mama, kulikoni kuja bila taarifa jamani? Ndio nilikuwa nataka kutoka sasa hivi, ungenikosa.
Ah, baba samahani sijakutaarifu. Nina emergency.
Sasa kama kuna emergency naona turudi ndani tukaongea basi.
Hapana babangu, asante. Hapa hapa panatosha.
Sawa.
Baba samahani.
Bila samahani.
Yaani sijui hata nianzie wapi. Mpaka naogopa yani. Lakini baba, vyovyote tu nitakavyokuambia mimi naomba ulipokee hivi. Unajua baba, Abi nilimpenda sana. Yaani nilimpenda kupitiliza. Yaani Abi nilimpa kila kitu kwa sababu ya upendo wangu kwake. Yaani inaniuma sana. Inaniuma sana babangu kwa vitu ambavyo amenifanyia Abi. Sijui hata nianzie wapi.
Mama, mbona unazunguka zunguka, unaenda kule unarudi huku? Hebu kwa wazi, niambie nini kinakutatiza zaidi?
Baba, inaniuma sana. Abi nilimpa uhuru wa kuwa na mwanamke mwingine. Lakini sasa cha ajabu, ule mwanamke kaja kwangu mimi, kanitukana, kanizalilisha kwa majirani zangu, kanifedhehesha, yaani mpaka moyo wangu unauma. Unajua moyo unauma sana babangu. Ninachokuomba babangu, wasiliana na mwanao uweze kuzungumza naye ili mambo yaweze kukaa sawa.
Kwanza kabisa mama, nikupe pole.
Ndio.
Kilichokupata ni kwamba umetenda wema uliozidi uwezo. Unasema hivi, ukimwona chui katumbukia kwenye shimo, mfungie kamba pale ndani kwanza ndio umtoe. Maana pale alipo tayari ana njaa. Ukimtoa bila kufunga kamba, lazima akitoka atakutafuna. Hicho ndicho kilikutokea.
Ndio.
Ulimsitiri yeye kwa kumfanyia wema huo, lakini yeye akauzidisha. Mwanaume yeyote, hiyo nikupe siri, samahani mamkwe, haya ni ya ndani, lakini itabidi tu nikwambie. Mwanaume yeyote kama amekuwa na katabia ka kutoka toka na kumuibia mume mwenzie mkewe, anajenga aibu na uoga kila anapomwona yule aliyemuibia. Lakini ninyi, samahani, narudia tena, samahani mama yangu, ninyi wanawake, ukifanikiwa kumuibia mwenzio kiuno kitaongea, vidole vitaongea, eh? Akipita mbele ya mwenzie atajitikisa, maskini wa Mungu. Samahani mama, narudia, hakujaliwa, lakini atatikisa hata mgongo, ili mradi tu amkosoe mwenzie, amkomoe, afanye nini. Sasa hicho ndicho kilichokupata. Mwenzio umemsitiri kwa kumwacha huru mumeo amfuate, lakini vile kachukulia kwamba vile labda wewe hufai, ndio maana mume akaamua kuja kwake. Sasa tusiende mbali, maana kama nilivyokuambia kwamba nina safari. Huyu bwana kwa sasa hivi kama ninavyoelewa yuko safarini.
Ndio.
Nitafanya mawasiliano yoyote, tutazungumza.
Ndio.
Naamini kwamba yatakwisha, na zaidi hapo ni kwamba atarudi, maongezi hadi tutamalizia.
Ndio.
Kwanza nikupongeze, pole kwa moyo huo. Wewe ni mwanamke, wanawake wakiwepo, sio kwamba ni wale wanawake ambao wanawake hawapo ndio anaitwa mwanamke. Wewe wanawake wapo, wewe ni mwanamke.
Ndio.
Nasemaje? Nasemaje? Wewe ni mwanamke na nusu au kama na robo tatu hivi, kwa sababu ni wachache sana wenye moyo wa namna hiyo.
Ndio baba.
Wengi wamejaza zaidi wivu na husuda, lakini wewe ulijitolea kwamba nenda. Najua tatizo lako ni lile kwamba tusiongee sana, lakini aende kule angalau mpate kutajwa jina.
Ndio.
Pongezi mama kwa hilo.
Sawa babangu, utakuwa umenisaidia sana, maana mtoto wako nampenda sana, yaani nampenda mpaka napitiliza sasa. Asante baba.
Basi kama nilivyokuambia, na mimi kidogo natoka.
Hamna shida, kama naelekea huku tunaweza tu tukaongozana.
Asante mama.
Sawa.
Chuga, naomba unisamehe kwa kilichotokea, maana sikuwa najua kama yatakukuta yale. Spencer alikuwa ameniambia nakuhitaji wewe, na akawa amenipa pesa nyingi sana, na mimi nilivyoona vile nikasema kwamba nikikwambia nikuchukue kwa amani hutokubali kwenda.
Ndio maana nikaamua kukuchukua kwa mabavu. Naomba unisamehe sana ndugu yangu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kuhusu hilo hata usijali. Japokuwa wamenipiga sana, yani wameniumiza kiasi kwamba yani hadi nilikosa matumaini, ila kwa kuwa umenisaidia na umenipa pesa ambayo inaweza kukidhi mahitaji yangu, mimi nimeamua kuflash. Na kwa sababu nilipotea muda mrefu, najua kabisa nimempa wasiwasi mkubwa sana mamangu. Kwa hiyo nimewaza, nimeona bora nirudi tu nyumbani. Nimeona bora nirudi Arusha ili nikatulize kichwa changu, pia nikamtoe wasiwasi mamangu.
Chuga, najuta sana kwa kumpotezea kijana mwenzangu ndoto zake. Maana ulikuja Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta na sio kwa ajili ya kukimbia. Lakini leo inatokea hadi hatua ya kukimbia jiji kwa sababu yangu mimi. Chuga, naomba uweze kuongea na Rubeni aweze kunisamehe. Ila kwa fidia nitampa milioni 3 na nitamnunulia pikipiki 2 kwa ajili ya kuendeleza mtaji wake. Maana sisi ni vijana wote bado tunatafuta. Sipendi niishi kwa mashaka kila wakati.
Kuhusu hilo mimi nitaongea naye na nadhani atakuelewa.
Chuga, asante sana kwa kunisamehe.
Sawa, kuhusu hilo hata usijali. Na pia sisi wote ni watoto wa kiume, kwa hiyo mambo mengine haya tunaacha tu yapite.
Nashukuru kwa hilo.
Vero, pole sana, maana umeenda kuchokoza mzinga wa nyuki wakati huna mbio. Ukiona nyuki ni wakali sana ujue kuna asali. Sasa wewe umeenda kuchokoza nyuki ambao wana asali. Sasa nakupa taarifa, mali zote ulizopewa na Abi ujue kabisa nilitoa mimi, na ni kwa sababu tu sina kizazi. Leo unakuja kuniambia mayai niliyakaangia chipsi nikayala. Sasa kwa hiyo naomba kila kilicho changu kirudi mikononi mwangu. Nikukumbushe tu, Mungu akunyimi kila kitu na usimdharau usiyemjua, maana anaweza akawa ndiye mtu muhimu sana. Sasa hapo ulipo jiandae kuondoka muda wowote. Nitakuja kuchukua kila kilicho changu. Bairotina Mrs. Abi.
Niliomba Mungu ili na mimi anipe kazi, na nimepata kazi, imekuwa kazi kuendesha kazi. Enyi walimwengu, naomba nihurumiwe, sipendi majungu, basi nisihukumiwe. Kosa langu lipi? Ndo bado najiuliza, nimeona kipi mpaka ninakimbizwa.
Vipi ndugu yangu, ni muda mrefu kweli hatujaonana, na toka umeondoka ni muda sasa umepita. Umerudi lini kwa nda?
Ni kweli ni muda tangia nimeondoka kipindi kile, kuna muda sasa umepita, lakini mimi nimeingia jana usiku na hapa nilikuwa naenda kwenye harakati zangu, nikitoka ndo nifike hapo kwako. Namuona bwana shemeji sasa hivi anazidi kupendeza. Wakati nimemwacha kipindi kile na sasa hivi ni tofauti kabisa. Au ndo ule msemo wanaosema kwamba mtu akiwa karibu na uwaridi ananukia?
Dogo, unaona sasa hivi umeshakuwa na dharau. Tumezoeana, si ndio hivyo? Na utani na wewe. Yaani kusafiri mara moja tu umeshaanza kuletea kila mmoja unamletea utani, si ndio hivyo? Oya, uwe na heshima. Hapo shemeji angalia na marafiki.
Shemeji, yaishe bana. Unatakiwa umzoee rafiki yangu huyo. Alafu huyu ni mtoto wa kiume, anajipambania mwenyewe, sio kwamba anategemea vya watu.
Anyway, Mpinga, wakati nipo Tabora uliniambia una shida. Je, ni shida gani hiyo?
Usijali. Usijali. Nikipata muda nitakuja pale vile nyumbani. Afu tupige story vizuri.
Basi sawa.
Tena bora nimekutana na wewe. Bora nimekutana na wewe, imekuwa kama Mungu. Hivi wewe maraya usijitambua. Unakaa kabisa unashauri mtu atoke na mume wa mtu. Unajua haya mambo niliyavumilia sana. Niliacha kwa muda mrefu. Sasa yamenifika hapa. Sio kwamba nilikuwa sijui, ila nilifunika kombe mwanaharamu apite. Mlijiona nyie ndo nyie, mkaniona mimi ni mjinga, sina akili. Sasa nakutuma. Nenda kwa huyo malaya mwenzio. Kamwambie iwe mwanzo mwisho kukanyaga kwenye geti langu, na kusisitiza iwe mwanzo mwisho. Hakuna kitu kinachoma kama mume wa mtu. Yaani mnachukua masiala masiala tu, mimi mume namtunza, namvisha, kila kitu nampa. Afu wewe unakuja unachukua tu kirahisi.
We, naomba unikome. Tena unikome. Umemaliza kutukana?
Sijamaliza. Kwani nilivyoanza nikutaarifu?
Unanifananisha na bibi yako sio? Kule kijijini kwenu tunafanana na bibi yako. Umetoka tu from nowhere ati ngwe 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 ndo salamu ya kwenu hiyo.
Nisikilize nikwambie, we shoga usiyejua baya wala zuri. Wewe ndo shoga yake kindakindaki, anakuja na pesa, mnaogelea, una enjoy, macho unatanua. Sasa mfikishie hizi habari, yani nakusisitiza mfikishie hizi habari kwamba mwanzo mwisho kukanyaga kwenye geti langu. Lile geti nilivyolijenga hakuna mtu aliyechangia hata shilingi 100. Mwambie akome. Kitu ambacho nitakuja kumfanya hata ka asahau kwenye maisha yake. Ni hivyo tu, sina mengi.
Acha kunizoea mavi ya bata. Mbwa kasoro mkia. Unanijua mimi? Una miguu ya kumfuata yule mpaka uniambie mimi kwamba mimi ndo pikipiki posta wa kupeleka hizo habari. Koma. Narudia tena. Nadhani unijui vizuri. Unanisikia tu? Nasema tena, koma. Hey. Unanionaje wewe dada?
Na wewe, japokuwa wanasema mjumbe hauawi, ila usipoangalia mwaka huu utauawa. Nyao mkubwa wewe.
Watu wanawaka. Inaonekana vile alimfuata yule dada. Tumelikoroga. Ila tutalimaliza.
Mbona uko hapo umejitenga mwenyewe? Kuna shida gani?
Nafikiria kitu ulichoniambia kuhusu shemeji. Nahisi kipo sahihi kabisa, maana kuna siku nilimkuta anaongea na simu na ikiwa anamzungumzia Kipara.
Nimejaribu kumuuliza Mpinga, kaniambia Spencer na Mzee Shah walikuwa ni rafiki zake na baba yao, na isitoshe wazazi wao walikufa kwa sumu. Kwa hiyo ina maana kuna ukweli ambao umejificha. Alafu tena bado ukijiuliza hapo katikati tena, Kipara anafanya kazi kwa rafiki yake na Mzee Shah. Hivi Kipara ni wa kufanya kazi kwenye geti, yaani mlinzi?
Ina maana kuna ukweli ambao umejificha hapa. Na hili swala la kusema kwamba eti wakina Ratina wafe ndio kitu kinachoniogopesha zaidi. Na waamini amini vipi hadi kunipa hii kazi?
Na hivyo ndio ilivyokuwa.
Unajua hiki kitu kinanishangaza sana, kaka kutoka nyumbani kwenda kufanya kazi getini, na hii kitu inanionyesha kwamba vyote vilivyokuwa vikitokea vilikuwa ni vya kupangwa. Na wakati naondoka nyumbani naenda kwa kiumbani, kaka Zungu alikuwa ananipa pesa nyingi kwa ajili ya matumizi, na hii ilikuwa inaniumiza kichwa kwamba alikuwa na maana gani. Sasa napata picha kamili kwamba ilikuwa ni michezo.
Mimi nilikuwa naona tu tumwachie shemeji hili jambo, maana ndo anajua cha kufanya.
Basi sawa, tuone itakuwaje, lakini pia usipende kukaa mwenyewe, utaumia kichwa.
Ndugu yangu, yaani najuta kwa kila kitu. Yaani najuta kwa nini hata sikukusikiliza ile siku. Ulinishauri vizuri sana usiende kwa ule mwanamke, lakini mimi kwa kiburi changu, kwa kujiona mimi ndo mimi, nikaenda. Yaani sikujua kama yule mwanamke ana hasira kiasi kile. Sikutegemea kama angeweza kunizalilisha kiasi kile. Naumia, najuta. Yaani wanasemaga asiyofunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Na safari hii ulimwengu umenifunza ndugu yangu.
Pole sana kipenzi changu, tena pole sana, lakini yote kwa yote, sisi ndio wakorofi. Tumemfuata dada watu kwake na kumwambia kwamba wewe ni mjamzito. Si umeona shoga yangu, hasira mbaya, na nilikwambia usiende kabisa kule. Umeona sasa?
Najuta mimi, najuta sana. Unajua yule mwanamke nisicho kitu ambacho nilikuwa sikijui, yeye ndo aliyomruhusu mume wake awe na mimi. Yaani yeye ndo aliyomruhusu mume wake mimi niweze kumzalia mtoto. Na hizi mali zote unazoziona niko nazo ni kwa sababu ya yule mwanamke. Lakini mimi kwa kujifanya ni mtoto wa mjini, kujiona nimewini sana kumshika mume wa mtu, vyote leo vinanitokea puani. Usije ukashangaa siku ukanikuta huko barabarani naokota makopo.
Mbona mnashtuka? Ulifikiri sitofika? Mimi hapa leo sijaje kuongea sana. Nimekuja na vitu hivi viwili tu. Nakupa siku 7. Kila kilicho changu naomba uweze kunirudishia. Na hii nyumba unayoiona hii, ndani ya hizo siku 7 naomba nyumba yangu iweze kurudi kwangu. Yaani wewe humu ndani utoke na mavazi yako tu. Sitaki nikuone humu ndani. Kitu ambacho ukijui, Abi mimi ni mpenzi wangu, na mapenzi yangu mimi ndio alinifanya Abi nikampa kila kitu, akakupa wewe. Na wewe hii bahati umeichezea. Kwa hiyo sitaki maneno mengi, maana utanichosha sana. Sitaki kuongea sana, makeup yangu itaisha usoni.
Dada, nilikuwa naomba unisamehe.
Wewe wewe, ishia hapo hapo.
Alikuwa hajui yote haya.
Wewe ndio uliyeniambia kwamba nikijamba nikaoge. Sasa leo nimekuja kunya. Utachagua kunitawaza au kuniacha hivyo hivyo?